Mungu akuponye jeraha zako zote zote na akurudishie afya, akurudishie afya ya akili, akurudishie afya ya moyo, akurudishie afya ya fikra, akurudishie afya ya kisaikolojia, akurudishie afya ya kiuchumi, akurudishie afya ya kifedha, akurudishie afya ya mifupa na mishipa na chembe za damu. Mungu na akurudishie afya. Na ikiwa umepata majeraha, pengine una taarifa ambazo zimekuja kwenye maisha yako zikakuachia majeraha, na ambao umejeruhiwa na taarifa mbaya duniani zilizobeba msongo wa mawazo, taarifa zilizobeba stress, na zikaja kwenye maisha yenu na zikaacha magonjwa, zikaacha majeraha. Neno la Bwana linasema Mungu ni Mungu anayekurudishia afya, lakini anaponya na majeraha yote. Ruachu musalia mufunga shifara. Huyo Mungu mwenye neema na rehema anayeponya majeraha yupo. Hata kama watu wamekupa mwaka huu akasema nyie ndai nyifai aishi kandufu, karibu atakufa, karibu hataenda popote. Nataka nikuambie bado upo kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache wangesema amina, alafu ungempigia Mungu vigelegele, kwa maana anaponya na jeraha zetu, anatuondoa na mateso na huzuni na misiba, anakomesha katika maisha yetu.